Vana mwalivo ukona vatamba
Batambila chinu chao Jumapili kupamba nyongo kunyalachi kunyalanyalachi.
Vana mwalivo vana mwalivo ukaona vatamba chino chao Jumapili powe kupamba nyongo kunyala nyala nyala.
Abo kupamba nyongo kunyalachi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, leo nimetembelea katika eneo moja la Mji Mwema, Manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, na lengo tumekuja kuzungumza na baadhi ya akina mama lakini pia wanaume ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumsaidia mzee mmoja anaitwa Mzee Mdabwa. Huyu mzee bwana ana matatizo, ana uoni hafifu, lakini mzee na nyumba yake ni mbovu, inavuja na ni ya makuti, hali haiko sawa. Kwa hiyo tumewatembelea leo, kama unavyoona wako hapa kwa ajili ya kuweza kugandika nyumba ambayo ni mpya amejenga, lakini kwa nguvu za wananchi pia wamemsaidia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nyumba hii inafikia katika hatua hii kama unavyoona hapa. Sisi kazi yetu ni kuweza kuzungumza nao na kujua nini ambacho pengine kinahitajika tena kwa ajili ya kuweza kumalizia na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV, nyuma ya kamera yuko Habiba Mpimbita. Bi mkubwa, habari za leo?
Safi, habari za majukumu.
Salama, kwema kabisa.
Nashukuru Mungu, mnaendeleaje?
Sisi tunashukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Saidi Mdingira. Hapa tunagandika hii nyumba ya Mzee Mdabwa. Ni mzee sana, tena mzee dhaifu. Ukimwangalia hata kwa macho, hata kwa asili yake jinsi alivyo, anatia huruma. Huyo ni Mzee Mdabwa. Na mkewe Bibi Nchonyo kwa jina maarufu. Yaani ni wazee, hawana mtoto hata mmoja.
Ndio.
Mzee Mdabwa hana mtoto, Bibi Nchonyo hana mtoto, wanafikia mpaka kuzeeka. Maisha yao duni. Sisi kama ni jamii, kama ni wananchi, tunaumia kupitia kwa hawa wazee. Wanapolala hapajulikani, wanavyoishi hawajulikani. Tukashirikiana, tukaingia porini, tukakata miti kuwasaidia hawa wazee.
Mimi naitwa Sharifa Sani Mdidi, mkazi wa Mji Mwema.
Mkazi wa wapi? Umeguswa na wewe kuja kugandika hapa. Alikwambia nani taarifa hizi?
Aliniambia mwenyewe Mzee Mdabwa,
Kwamba bwana naomba utusaidie bwana tumalize jambo lile.
njoo tusaidie.
Nyumba ya Mzee Mdabwa ipoje? Umeiona?
Nimeiona ipo udhaifu sana.
Hali yake ipoje? Yaani nauliza muda wote na niangukie kushoto au kulia?
Kushoto si Yanga.
Niangukie Simba au Yanga? Sasa niangukie Simba.
Yanga
Sawa. Kwa nini umejitolea kuja kugandika?
Nimejitolea hapa, nimewekea huruma
Umeguswa. Wazee maisha yao magumu.
maisha magumu na wote mambo yao udhaifu, kuja kuwasaidia hapa.
Pole na hongereni sana kwa kile ambacho mmekifanya.
Asante.
Tumesikia pia wana shida ya milango. Vipi hiyo nayo mnapambania au ndio sisi tuombeombe sasa kwa wadau?
Tuombe omba Ndio
Watu waje wasaidie. Kwani milango mingapi hapa inatakiwa?
inatakiwa sijui milango
Kwa mlango mkubwa mmoja, sio?
moja na
Ya vyumba miwili.
vyumba viwili
Kwa hiyo hapa tunasema milango mitatu. Si ndio?
Ndiyo.
Basi hongereni sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyosikia tuko hapa na bado naendelea kugandika hawa kina mama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nyumba hii inakaa sawa na Mzee Mdabwa na mke wake wanapata kuishi kwenye nyumba ambayo ina muonekano ukilinganisha na ile ambayo walikuwa wanaishi awali. Naitwa Faida Karim Faida, endelea kubaki nami.
Jina langu naitwa Bwana Mohamed Saum Mdabwa. Mohamed Saum Mdabwa.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi hapa hapa Mji Mwema.
Sawa, kwa taarifa tulizonazo ni kwamba wewe una uoni hafifu, macho kidogo yanasumbua.
Ndio macho kidogo nasumbua macho.
Sawa. Tuko hapa tumefika kwenye nyumba yako mpya ambayo unaijenga hapa. Tunaona kina mama wako hapa wanakusaidia kugandika na vitu kama hivyo. Huu ni utaratibu ambao mmeuandaa nyinyi wenyewe.
Tumeandaa wenyewe utaratibu hapo.
Okay. Na mpaka nyumba inafikia hatua hii kuna nini ambacho mmesaidiwa, labda nguvu za wananchi na nini?
Kata miti. Hayo kata miti ndio kuja kurekebisha hapa.
Yaani nyumba yako ilikuwa mbovu ama ilikuwaje?
Mbovu. Mbovu kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi unapata nyumba yako mpya.
Na hapa nyumba yangu mpya baba. Hapa nyumba yangu mpya.
Okay. Na huu utaratibu wa nimeona unagandika hapa wanawake wengi. Hao unawalipa ama inakuwaje?
Hapana, siwalipi hao. Hao kunisaidia tu kama nkumi, sisi tunaita nkumi.
Ambao akimaliza hapa labda anaweza kupata tu staff tie kidogo.
Kuna tafuta nimeandaa. Ndio.
Wewe kuna manda huko shehe?
Kuna manda kule. Kuna manda baba. Baba kuna manda pale.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Hadija Hasani maarufu Nchonyo.
Mkazi wa hapa Mji Mwema.
Nimekuja kuolewa na bwana huyu.
Aha. Sawa, na umeolewa na bwana Mdabwa. Sema nyumba ndio ya kwenu, sio? Nyumba naona inaenda hii. Kuna chochote ambacho mnakihitaji kwa sasa hivi? Kitu gani?
Milango. Sasa milango hakuna kitu. Sasa kwanzia Kama ninachofanya sana sijui itoka kuingia hivi kulala bila milango.
Nyumba ambayo mlikuwa mnakaa ipoje?
Tuende kaangalie.
Ikoje? Wewe niambie kwanza.
Nyama kuti. Sasa nje natafunika tafunika. Jua na yaka na ndani mwanaka.
Ah?
Ndio refu mifu.
Ah, vikubwa uenda kwa china lupwawa.
Kujiko.
Ewa.
Mimi jina maarufu naitwa Dozinene, naishi Mji Mwema.
Jina kamili?
Jina kamili naitwa San Dominic Alberto.
Tuambie, tumefika kwenye hii nyumba ambayo tunaona sasa hivi inagandikwa hapa. Unaifahamu na labda utaratibu ulikuwaje?
Hii nyumba mimi naifahamu kwa sababu hawa wazee wanapata tabu zamani sana, nyumbani hapo mikoshoni hapo, unaona. Kwa hiyo tulikutana pale vijana kijiweni na wazee, tukashauriana sema katika tuwasaidie wazee, unaona. Mzee wa kwanza kabisa tumsaidie, tupate mzee Mdabwa njoo wa kwanza, sasa huyo ndio ajiweze kabisa katika maisha yake. Unaona. Kwa hiyo tukengea polini tukakata miti, fito, tukaja kusomesha hii nyumba, kutokea wadau wengine, wakatengeza bati unavyoziona hapo. Unaona kama unavyoona wana mama mwakuta hapo nini, wanamsaidia mzee ila kumhifadhi kwa sehemu nzuri.
Na utaratibu ukoje? Mtaendelea pia na wazee wengine baada ya kumalizana mzee Mdabwa?
Yaani utaratibu tumejiweka vijana, kwa hiyo tukitoka hapa tukipata mzee mwingine akiwa na shida yetu tunamsaidia vile vile.
Sawa, kuna jambo la milango hapa. Pengine sisi tukawaombe wadau ama pia mnaiweza kumaliza.
Hiyo milango lazima mtusaidie. Hali umeona mpaka milango na utafika kwenye wadau nao uelekeze jinsi pobakia kutusaidie kumalizia.
Okay. Sawa, tukushukuru sana.
Haya, asante.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, sisi tunaenda ukingoni. Kama ulivyosikia, vijana pia wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumsaidia mzee Mdabwa kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa hatua ambayo tumefikia, wanaomba wadau waweze kusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba huyo mzee kwenye hii nyumba anapata milango, na milango ambayo inatakiwa hapa ni mitatu. Mlango mkubwa ambao ni mmoja, una mlango mmoja tu mkubwa kuingia ndani, lakini pia kunahitajika milango miwili ya vyumba viwili vilivyojengwa ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo kama kutatokea na wadau ambao watakuja kusaidia kuweza kumalizia palipobaki, inshallah itakuwa ni jambo jema. Ukisaidia leo unajiwekea akiba yako kesho. Endelea kukaa na fedha, kesho kukute mengine kukuta. Utakuja kujilaumu. Bora kuweza kutoa sadaka sasa hivi uweze kusaidia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunawasaidia wazee wasiojiweza. Mungu atakulipa kwa kile ambacho utakifanya. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nyuma ya kamera kuna Habiba Mpimbita. Asante na kwaheri.